Nimekuambia kistaarabu, imeshindikana. Nimekuitia mpaka mjumbe, bado imekuwa tatizo kwako. Sasa hii ndio njia pekee iliyobaki. Utanisamehe. Na siku nyingine usikanyage tena hapa nyumbani kwangu.
Sigale, naomba nikuambie kitu cha mwisho basi.
Ongea, ndio maana niko hapa.
Unajua Baba Judy wewe ni handsome sana.
Mimi mwenyewe nalijua hilo. Unafikiri chumbani kwangu hakuna kioo? Kipo. Na nalijua hilo.
Sigale, nakupenda sana na nipo tayari hata kuwa mke wa tatu kwako.
Baba, ni nini maana kivumishi?
Sikiliza. Naomba fanya kama nilivyokuambia.
Kwani anti anaondoka?
Hapana mwanangu.
Hapana. Haondoki. Yupo, kuna sehemu tu nimemwagiza mara moja. Atarudi.
Bye anti, wahi kurudi.
Judy, twende ndani.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza, wala usijali, Na huyu nguruwe pori wangu kashaondoka au nije kabisa tuonane, maana nimemiss kukuona.
Dada Masa, nilikuomba usiondoke. Ina maana ndo umegoma kabisa?
Kiasi gani mdogo wangu? Unajua kabisa mimi nina pressure. Na hivi vituko vyenu vya humu ndani ni bora niondoke. Nisije nikafa kwa pressure nikaacha wanangu wanateseka.
Dada Masa, mimi sio kwamba na kugomea usiondoke, hapana. Lakini sasa unaliachaje swala la Happy kuondoka humu ndani?
Hayo ndio masuala ambayo sitaki kuyasikia masikioni mwangu. Ninaomba unisindikize tafadhali.
Dada Masa, kumbuka wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kunishauri mimi kumuoa mwanamke. Alafu isitoshe.
Unasindikiza au niondoke mwenyewe?
Bye auntie.
Salama, karibu. Niambie, naona umekuja juu juu mpaka nimekuogopa.
Hapana. Kuna jambo nataka unisaidie haraka sana.
Vipi? Kuna mtu kakuchokoza nikamchambe? Maana mimi mwenyewe siwezi kabisa kuchambana.
Hapana. Naomba tuwe serious basi kidogo.
Basi I'm sorry, nakusikiliza.
Mke wangu ameondoka nyumbani na amemwacha mwanangu peke yake. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie vitu viwili.
Okay. Kipi na kipi?
Kitu cha kwanza, nilikuwa nataka uje nyumbani unisaidie kulea mtoto, lakini pia kumwandaa kwa ajili ya kwenda shule. Na kitu cha pili, nilikuwa naomba mimi na wewe tuigize kuwa wapenzi. Mke wangu akisikia hivyo atakuja kama swala. Alafu baada ya hapo mimi nitakulipa kiasi chochote utakachotaka.
Ngoja nifikirie, nitakupa majibu.
Sawa, haina shida. Basi nikutakie kazi njema.
Aya, nawe siku njema. Judy mwanangu, unamjua huyu Kisebengo?
Mimi sura kama inakuja hivi afu inanitoka. Au ndo yule dada anayetupitishia mboga za majani?
Epi, naomba nikupe lifti.
Umesikia shida ya lift yako? Tena naomba ufanye kama hujawahi kuniona.
Ah, Epi, mbona kuwa hivyo? Alafu Epi, nilikuwa nina shida na wewe, maana nakupigia simu haupokei, hata meseji unashindwa kunijibu. Najua kama mimi nimekukosea, lakini mimi pia ni binadamu. Nahitaji kuomba msamaha ili tuamalize, tuendeleze mahusiano yetu. Kwani nakupenda sana Epi.
Eti unanipenda. Umeshinda jana kunitetea hata mbele ya babako. Hapo eti unanipenda. Tena naomba usije ukanichefua. Umesababisha ndoa yangu imeharibika mpaka sasa hivi hapa. Kichwa changu hakiko sawa. Fanya kama hujawahi kunijua, nitafanya kama sijawahi kukujua. Nadhani umenielewa. Kwaheri.
Epi. Epi.
Baba, kwani humu ndani kuna shida gani? Maana kila siku nasikia Judy, toka nje. Judy, nenda kacheze. Sielewi.
Judy, we bado mdogo mwanangu. Haya ni mambo ya watu wazima. Kinachotakiwa sasa hivi wewe ni kusoma tu. Sawa?
Lakini baba, walimu kila siku wanatuambia tukitoka shule twende nyumbani tukawasaidia wazazi kazi. Sasa nakushangaa wewe unapambana peke yako.
Mwanangu genius Judy. Ukiwa mkubwa utanisaidia. Sawa mama. Sawa mwanangu.
Yaani baba, haujui tu ninavyoamezea mate wanakusumbua. Wanajua wewe ni mpole, ndio maana wanakutesa. Fanya siku moja niruhusu niwanyooshe, na sitaki ujue mapema kama mimi ni mkorofi. Judy, nyamaza, tulia. Ila atakayebahatika kudondokea kwenye mikono yangu atakuwa ameyakanyaga.